Wafahamishe, lakini wasihamasishe wananchi kuipitisha, wasipigie debe katu, wananchi wajiamulie wenyewe baada ya kuisoma na kuielewa. Kutoka Malaba Boda tunatazama, sijui kuelimisha, kuhamasisha na kufahamisha tofauti iko wapi? Naona ni shilingi kwa ya pili mimi, lakini sawa, maoni yako hayo kutoka Malaba. Charlie Makash anasema mimi naomba ufafanuzi kati ya amending constitution, je, ni sehemu ya siasa ama la? Atakuwa anatujuza mtaalamu wetu wa uongozi. Anasema amending constitution, je, ni sehemu ya siasa? Huyo ni Charlie Makash. Alafu Patrick Agesa kutoka Mweni anasema ni haki yao Lofty. Mimi kutoka Mweni Jogoo Road natazama na nafurahia zaidi mdahalo huu. Mzalendo Tomkin Baraza, nimesoma ujumbe wako, asante sana. Namwona Wycliffe Monanka anasema hapana Lofty, katiba haiwaruhusu. Nafuatilia mdahalo huu nikiwa Kuria East. Nisome ujumbe wa mwisho kwa sasa kutoka kwa Philip Cheruiyot. Anasema ndio Lofty, hawa watumishi wa umma waliteuliwa kisiasa na siasa zimo ndani yao. Ndo mdahalo. Mwelekezi wangu, sijui tuko na ile sauti ya katibu wa kudumu Karanja Kibicho katika maswala ya ndani, tumsikize ama twende moja kwa moja? Naam, tutakuwa tunaipata baadaye, lakini hebu tusikie kauli za wana Mombasa wanasema nini kabla ya kwenda kwa Joseph Kioko mtaalamu wetu. Naam, Tobias Chanji.
Naam, tupo katika bunge la kaunti ya Mombasa ambapo tutaendeleza tu mjadala wetu katika mada hii ya siku ya leo, na hapa nilipo tutakuwa tukizungumza naye mbunge wa bunge hili na anayewakilisha wadi ya Mtopanga, labda tu kutueleza ni yapi maoni yake kuhusiana na watumishi wa umma kujihusisha tu katika siasa, tukizingatia kuwa kuna siasa za uchaguzi mkuu ujao na vile vile kwa sasa kuna zile siasa za BBI. Bunge la kaunti ya Mombasa likiwa saizi katika ile hatua ya kukusanya maoni kutoka kwa wapiga kura wa jiji hili na kaunti zima la Mombasa. Karibu tu katika mahojiano yetu ya moja kwa moja. Labda mheshimiwa, tuanze na majina yako kwa wasiokujua.
Kwa majina ni Mheshimiwa Lucy Chizi Chireri, ninawakilisha wodi ya Mtopanga.
Kumekuwa na maoni tofauti, hisia tofauti kuhusiana na kwa nini labda watumishi wa umma wanajihusisha kwa siasa. Kumetajwa mawaziri na kumetajwa na watumishi wengine.
Mimi nitasema mwanzo, kama mheshimiwa wa Mtopanga, mimi ninasapoti BBI kwa sababu moja tu nitaiongelea.
Umeamua nitoe nje ya mada kidogo. Haya, kwa sekunde 30 tu alafu turejelee mada yetu ya leo.
Nimekutoa nje ya mada kwa sababu ukiangalia BBI kuna pesa ambazo MCAs ama wawakilishi wa wodi watakuwa wanapata, si kama vile zamani. Nikipata ile pesa nitaweza kuwawakilisha wananchi wangu kwa ujumla. Kwa hivyo mimi ninaisapoti kwa sababu ya ile rasilimali ambayo itawekwa chini ya ward, niwe nitakuwa ninaimiliki.
Naam, na hivyo unavyounga mkono, je, ni haki kwa watumishi wa umma kujihusisha na siasa hiyo, kupigia debe BBI ama kupigia watu maalum katika uchaguzi huu ujao?
Mimi nitasema ni haki, sababu hao pia ni wanadamu na ni demokrasia. Tukimwacha yule pale kando, tuseme asichangie BBI, tutakuwa tumefanya makosa makubwa sana. Yeye yuko na matakwa yake ambayo anayahitaji. Ni nani ambaye atamwakilisha ndani ya BBI aweze kumzungumzia, isipokuwa ni yeye mwenyewe aweze kujitetea pia. Yeye wako na uhuru wa kujitetea.
Japo unasema wana uhuru, lakini sheria pia inawakataza, sababu inafaa wahudumie watu wote, wale wanaunga na wale ambao hawaungi, wale wa mwanasiasa huyu au mwanasiasa mwingine.
Mimi ninaona ni maoni. Kuna mwingine ni mtumishi wa umma yuwapinga, kuna mwingine naye hapingi. Wote nimesema ni wananchi. Mwenye kupinga apinge, na mwenye kuwa yuaisupport BBI tumuache aisupport na maneno yake yale ambayo ameona BBI itamsaidia.
Na sababu wengine wanasema kuna watumishi wengine wa umma ambao wana azma ya kuingia kwenye siasa na labda huenda wakatumia labda masuala haya au kampeni zao au kujihusisha katika siasa hii katika kujivutia ngoma kwao.
Mimi nimesema ni demokrasia, na hii demokrasia mimi ningependa iwe wazi ya kila mwananchi aweze kutaka vile anavyotaka afanye.
Tumwache afanye, tusiwe na vikwazo, kwa sababu demokrasia ni ya yeyote yule. Na kama kuna vipengele vingine, mimi ningeomba pia serikali waweze kuviweka kando ili huyu mwananchi naye aweze kujitetea.
Naam. Shukrani mheshimiwa. Tumeweza kuzungumza na mwakilishi wa wadi ya Mtopanga na ambaye ameelezea kuwa anaunga mkono watumishi wa umma kujihusisha katika siasa, si siasa tu za uchaguzi, hata vile vile siasa za masuala ya BBI. Kwa sasa unazungumza na mwanasiasa kutoka kaunti ya Lamu, na yeye pia atuelezee hisia zake ikiwa ni vyema kwa watumishi wa umma kujihusisha katika siasa. Tuanze na majina yako. Nitakusikia.
Jina langu ni Mariam Abubakar, mgombeaji wa kiti cha kinamama kaunti ya Lamu. Na mimi maoni yangu naona hawa wafanyikazi wa umma wao kazi yao ni kuangalia masala ya mwananchi, wahudumie kila mtu sawasawa, wasijiingize kabisa katika mambo ya siasa. Siasa waachie wanasiasa watakaokwenda kugombea viti wafanye siasa zao, lakini kama wewe umeandikwa kazi kama mhudumu wa umma wa kutumikia mwananchi, kazi yako ni kuangalia mambo yako na majukumu yako kwa kila mwananchi wa Kenya. Maneno ya BBI, maneno ya siasa hayakuhusu, ni makosa sana. Wanasiasa kazi zao ni siasa na maBBI na mengine, lakini hawa wafanyikazi wa umma usawa wake ni kuangalia haki kwa kila Mkenya.
Labda kutakoseka nini ikiwa atajihusisha katika siasa?
Wakianza kujihusisha kwenye siasa, itakuwa lazima yeye pia naye ana interest zake kule, atakuwa yuwa favor watu fulani, yuwapatiana huduma kwa mtu fulani ama kwa grupu fulani ama kwa area fulani. Kwa hivyo wewe kama wewe ni waziri, kama wewe ni wadadmin, kama wewe ni mhudumu wa aina yote ya umma, angalia mambo yako, angalia kazi zako. Hayo ndio majukumu na uko na masuala kesho mbele za Mungu kujibu. Wachana na mambo ya BBI. BBI ni siasa, wacha wanasiasa wafanye siasa zao na tuangalie yule atakayeshinda.
Naam. Shukrani kabisa kwa hisia zako. Ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi eneo la Pwani, wanasiasa vile vile na wale wawaniaji wa viti kadha wa kadha tu kuhusiana na msimamo wao kuhusiana na kuhusika kwa watumishi wa umma katika siasa za taifa. Kwako studio.
Asante Chanji, unajua pia wewe ni mtumishi wa umma, sijui unaunga au la. Lakini tuachane na Chanji, twende hadi Eldoret kwake Elvis Kosgei. Kosgei, wanasemaje kule wananchi kuhusiana na swala hili ambalo limezua tumbo joto kule Mombasa? Je, huko kibaridi ama joto kuhusiana na swala hili?
Naam, limewatia wengi jazba pamwe na tumbo joto, manake wengi hapa ambao nimezungumza nao wanahisi kwamba iweje watumishi wa umma ambao wanalipiwa labda kodi kutoka kwa mwananchi wa kawaida basi watahusika kwenye kampeni hile, na walikuwa wamesema kwamba hawafai kuhusishwa na masuala ya siasa, japo hisia zimekuwepo mseto, lakini nitahoji tu baadhi yao nisikie maoni hasa wanayosema kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Tumesikia kwamba watumishi, ningependa uvalie kidogo barakoa. Tumesikia kwamba watumishi wa umma wamekuwa wakifanya kampeni ya BBI, tumeona mawaziri, tumeona machifu ambao wamehusika. Je, kama mwananchi wa kaunti hii unaona hilo ni jambo ambalo ni sawa?
Si sawa. Kwa majina naitwa Simeon Mitai, mkaaji wa Eldoret. Mimi naitwa Mandas. Sasa ile kitu mimi nashangaa ni kwamba BBI, neno BBI imetokana na neno inaitwa Building Bridges Initiative, ambapo ilikuwa ya watu wawili, tukisikia ilikuwa ya Uhuru na Raila. Hiyo ilikuwa, hiyo ni sawa, hao ni viongozi walishikana, alafu akasema wanataka kuzaa mtoto ambaye anaitwa BBI. Sasa hii BBI imekuja imefika kwetu, lakini sisi kama raia hatuoni faida ya BBI. Faida yake ya BBI tunasikia tu kwa viongozi vile wanaongea, lakini hatujapata vitabu ambavyo tutaweza kusoma kuelewa ya kwamba kumbe katiba yetu ya Kenya inabadilishwa. Na kama katiba yetu ya Kenya inabadilishwa, tafadhali wacha serikali ifuate sheria ile kama ya 2010. Kama ni popular initiative tutolewe na tupatiwe na watu wenye wamesema ya kwamba katiba itabadilishwa.
Tunazungumzia ili swala la watumishi wa umma kwa kampeni.
Oh basi. Watumishi wa umma, hiyo ni makosa kubwa sana. Sababu sisi wenyewe ni watu ambao tunatoa taxes. Na sisi tumetoa taxes yetu kuifanya kazi ya serikali. Sasa hii kazi ya kusema ministers, chiefs, DOs, DCs, hii watu ya serikali wote ambao wanaambiwa wafanye kazi ya BBI, sioni kama ni haki. Sababu kuna wengine ambao wanapinga. Alafu sisi wengine tunakubali ya kwamba hao kina bibi kuna Eugene wafanye na pesa yetu. Tena tulisikia bibi Eugene mwenyewe akiwa kwa mkutano na mtu anaitwa Atwoli. Walikubali wale walisema wa Western.
Walikuwa wamesema wanataka pesa 300,000. Eugene alikuwa mmoja wao ya kusema wanapea hao 300,000. Hii 300 imetoka wapi? Na imetoka kwa vote gani? Ya pili, na hii vitu ambayo serikali inalazima imetulazimisha sana. Uhuru Kenyatta, tafadhali ambie sisi ni nini hii sana unaficha mpaka unatumia watu ya serikali. Wanatuchapa wetu, Jubilee wanafukuza watu, nini wana hii tabu mingi hii kwa serikali.
Asante sana. Wacha nisikie mzee. Je, watumishi wa umma ni sawa kujihusisha kwenye kampeni zozote za mchakato wa BBI?
Sio sawa. Kwa majina naitwa Simon Bett ama Bayete. Vile serikali inavyoendelea, vinavyoendesha BBI ni makosa kubwa sana kutumia wafanyikazi wa serikali. Hiyo ni makosa, na mimi naomba president aangalie vizuri. Alisema ataongoza Kenya kwa njia mzuri, lakini sasa direction yenye anapeleka wa Kenya sio mzuri. Amejitakia makuu, kupatia watu pesa, kutembea tembea na pesa ni yetu. That is very wrong. So Uhuru, jipange.
Asante sana. Je, ni sawa watumishi wa umma kufanya kampeni za BBI?
Mimi kwa majina naitwa Nemuel Rotich, mimi ni mkazi wa hapa Uasin Gishu, na mimi nasema ya kwamba wafanyikazi wa serikali wasitumiwe ili waweze kufanya maneno ya siasa, kwa sababu kama ni chief, kama ni TO, kama ni yule county commissioner, wasitumiwe kufanya maneno ya siasa. Siasa iwachiwe wale watu ambao wanaendesha maneno ya siasa, lakini kutumia machineries ya serikali kufanya siasa, hiyo ni maneno ya udikteta, na hiyo maneno ambayo sisi tukiwa Wakenya hatuwezi kukubaliana naye. Tunaambia Uhuru Kenyatta awajane na maneno, awajane na serikali na wale watumishi wa serikali waende kando, na waraia pamoja na wale viongozi ambao wanaendesha siasa wafanye siasa kwa njia mzuri, lakini wasitumiwe.
Asante sana. Tukielekea kumalizia, valia barakoa mzee, valia vizuri barakoa. Unasemaje?
Oh. Basi majina ni Chomba Koech. Kweli kabisa, asante kwa nafasi huu ambalo tumeipokea. Hakika kweli mambo ya BBI, watumishi wa umma kweli ambalo tumejua kwamba hawa ni viongozi wamepatia hawa mamlaka wa kufanya jambo lilo.
Watumishi wa umma, watumishi wa umma.
Je, swali langu nauliza kwamba wakati ule walituambia kwamba mambo ya BBI mutapewa barua alafu musome hizo maandishi zote ambalo tulingojea. Hakika kwamba ikikuja tutapata ukweli ya kwamba hiki na hiki si nzuri ama hiki na hiki ni sawa. Kwa hivyo tulingojea mpaka wakati huu, ndipo tumesikia kwamba watumizi wa umma ambalo wako sasa wanaendelea, na sisi tunauliza wananchi wako wapi? Sisi raia tuko wapi? Hilo ni jambo ambalo mimi mwenyewe ninasema kwamba heri tuweze kupokea sisi naye pia. Asante.
Asante sana. Wacha tumalizie nayo. Valia barakoa, valia barakoa.
Kwa majina naitwa Brian Mandago. Yale Ruto, yale naibu wa rais alisema,
Tunazungumza mambo ya watumishi wa umma, kama ni sawa kuendesha kampeni ya BBI ama hapana.
ndio nitakuja hapo.
Tusitajane majina.
Naibu wa rais alisema rais anaenda kustaafu na BBI imekuja. BBI inaendeshwa watu wa umma. Kama hii BBI itakuja kusaidia, inakuja kufaidi vijana na wamama, hapo hatutakataa kama itakuja kufaidi wamama na vijana, kwa sababu sisi tumetengwa kwa serikali kwa muda mwingi katika taifa letu la Kenya. Sasa kama hii BBI itakuja kusaidia vijana, itakuja kusaidia wamama, hatuoni kama ni mbaya, tutakubali hii BBI.
Okay. Haya, kwa jinsia tu dakika.
Naam. Ni maoni hayo kutoka kwa wakazi wa Eldoret Uasin Gishu, naye Elvis Kosgei. Wacha turudi kwa mchambuzi wetu hapa, mtaalamu wa masuala ya uongozi Joseph Kioko. Na asante Kioko kwa kuendelea kuwa nasi, najua umefuatilia vizuri sana pale. Katika hali ya kumalizia malizia, nafikiri ujibu swali la kwanza la mtazamaji wetu Charlie Makash, ameuliza je, mchakato wa marekebisho wa katiba ni sehemu ya siasa ndo tuseme wasihusike ama namna gani?
Haya mambo yote ni siasa. Hii hakuna mchakato wa kupiga kura ya maoni ambayo si siasa. Hii ni siasa. Tofauti ni kwamba serikali wameichukulia hii kura ya maoni ni kama project ya serikali.
Hii ni kama big four agenda ya serikali. Sasa hapo ndio shida inakuja. Kama serikali wamechukua kusema huu ni mradi wao, kwa hivyo lazima BBI ipite. Kwa hivyo lazima BBI ipite, inakuwa sasa hata wafanyikazi, hata inakuwa kwamba wafanyikazi wa serikali wote wanaanza kujihisi kwamba wanatimiza matakwa ya kiserikali. Hii ni kama mradi wa kupeana universal healthcare. Hii ni kama ule mradi wa Big Four. Kwa hivyo hapa ndio shida ipo. Je, BBI ni mradi wa serikali ama BBI ni mchakato wa kisiasa na ambayo wanasiasa wanafaa wafanye? Mpaka sasa huo uwazi haujatokea. Ni kweli tunamwona Rais Uhuru anajitokeza kila wakati akisema yeye akienda kuretire legacy yake ama lile jambo kubwa ambalo watu watamkumbuka nalo ni kwamba alipitisha hii mambo ya constitutional amendment, ile kitu anaita constitutional moment yake. Hiyo ndo anataka idefine legacy yake. Lakini kuna upato mwingine na kuna watu wengine wanasema yale masuala ambayo yameandikwa katika BBI mengine yanaweza timizwa katika bunge, mengine yanaweza timizwa kinjia ile administratively, na mengine labda kidogo ndio yanafaa yaende katika kura ya maoni. Hapo ndio shida ipo. Mimi ningeuliza wale ambao ni wafanyikazi wa umma ama wafanyikazi wameandikwa na serikali, ni muhimu wajiulize. Leo hii ukijitokeza mbele useme kwamba hii lazima ipite. Je, Wakenya wakikataa ikipita ama Wakenya waipigie kura ianguke, wewe kama mfanyikazi wa serikali utafanya nini? Utaihama hiyo serikali? Utastahafu ama utafanya nini? Kwa hivyo hapa ndio wafanyikazi wote wa serikali wanafaa wajiepushe na mambo ya kisiasa. Yule atakayoshinda sawa, tutafanya naye kazi.
Safi.
Kama itashindwa sawa, wacha tuendelee vile tupo.
Naam, bila shaka ni sehemu nzuri ya kumalizia mada yetu kuu siku ya leo. Joseph Kioko, mtaalamu wa masuala ya uongozi, shukran sana kwa muda wako. Nitakuwa naangazia jumbe zako mbili tatu baadaye mwishoni mwa mfumuko wa taarifa.